Walipopeleka mbele ya mtoto ambaye ni Yesu amezaliwa, Mungu akawatokelezea kwa ndoto. Wao wanapenda ndevo umezeka yeye kaunenia. Wewe Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Unajua uhusiano, Mungu hakuangi mbali na watu. Mungu hakuangi mbali na watu. Kwa sababu ni wiki hii tulienda kwa boma moja. Tulikuwa tumeenda purposely kuvunja madhabahu. Mwe Yesu na Daiwe. Purposely kuvunja nini? Madhabahu. Na tukaenda pale tukamaliza maombi, wakatoa ile sadaka walikuwa wameweka ya kuja kuvunja ile madhabahu. Hiyo siku Mungu alikuwa ameniambia hiyo siku watajua ni akina nani wanaowakula. Mwe Yesu na Daiwe. Lakini Mungu hakukubalia hiyo siku iishe. Maana ile mapepo iliyokuwa inakula ile mboma ilitoka immediately ikaenda kuleta usumbufu katika ile familia ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about a wise builder. Hiyo siku kabla yaisha walikuwa wanajua mapepo ilikuwa imetumwa kutoka wapi, kule kukula ile ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ikaendelea. A wise builder. Hii unaona kwamba ile sadaka, kwa sababu awali kulikuwa hata wao wenyewe wanajua kuomba, lakini ile sadaka inaleta uwepo wa Mungu karibu. Mwa Yesu na daima. Ndio maana hawa watu walibeba their best wakapeleka kwa mtoto. Mungu akawatokelezea akawaambia msiende kwa Herode bali waende kwao kwa njia zingine. Kitu kingine, kwa sababu ya zile vitu walikuwa wamebeba, nyota ilitokelezea kwao, waliongozwa na nyota. Kuna nyota ya ndoa, kuna nyota ya mboma, kuna nyota ya biashara. Mwa Yesu na daima. Ungetaka utembee na nyota ya biashara, ungependelea ukuwe na nyota ya ndoa, lakini itategemea ulifanyia kazi aina gani. Rau Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyota, wakaona nyota. Ukiwa na nyota yako, nyota yako ikiwa imefunguliwa, hata ukuwa unafanya kazi aina gani, itaendelea. Bwana Yesu ndiye. Nyota yako wakati ambapo umeifanyia kazi, chochote unachofanya kinafanikiwa. Kazi yoyote unaoanzisha haijalishi upinzani, lazima utafikia kikomo, lazima utafikia mahali pazuri, lazima utafikia hatima yako katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Upinzani haitaisha. Bwana Yesu ndiye. Lakini itategemea ulijenga wapi, maisha ulianzia wapi, ulielewa Mungu wako namna gani. Wewe Mungu, maisha yako ulipopata ufunuo wa Mungu, ni nini wanga Mungu anakujua kwani? Hii kanisa inakujua kwa kufanya kazi aina gani? Kwa sababu kuna watu maybe unakuta kwamba ni mzuri akiwa kwa kanisa, lakini akitoka pale nje ndiye wa kwanza kwenda kuharibu kazi ya Mungu, na unatarajia ukuwe a wise builder. Biblia inasema Yesu akasema hakuna mtu aendaye kwa Baba ila kupitia kwake. Dada Yesu, hakuna mtu aendaye kwa Baba bila kupitia kwake. Kwa hivyo Yesu ndiye ana establish, ndiye anafanya establishment, anatufanyia establishment kwa Mungu. Mwa Yesu na wewe. Roho Mtakatifu akiingia kwako anakuunganisha na mwana, Baba Mwana ama ni, ambaye ni Yesu. Naye Yesu anakuunganisha na Mungu Baba. Mwa Yesu na wewe. Anakufanyia introduction. Wewe as a wise builder, how do you do an introduction, especially concerning us as your spiritual parent? Kwa sababu vile ambavyo wanga unatutama, vile wanga unataa mama yako hapa, ile heshima unaompatia, ile heshima ndio unapokea as a return. Mwa Yesu na wewe. We are talking about a wise builder. Kwa hiyo Yesu azali mundu enda akwasa atezile kwake. Kwa hivyo yeye ndiye anatufanyia introduction. Na wewe uko hapa, na wewe ndio wa kufanya introduction. Kuna watu wanangojea kuokoka, lakini wanangojea Mungu anangojea, au watu wanangojea kwanza wasikie utaenda pale nje na ujumbe wa aina gani. Unaeneza habari aina gani ya kanisa? Unaeneza habari hii ya aina gani pale nje yetu kama watumishi wa Mungu? Mwa Yesu na wewe. Unapotoka pale nje unaongelelea viongozi wa kanisa namna gani? Maana hiyo itategemea pakubwa na ile bado ndio itategemea maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Talking about the wise builder. Mungu akupatie hekima, Mungu akupatie nguvu, ndio chochote unachokuwa unafanya unatumia hekima katika jina la Yesu. Tusimama kwa miguu yako.
Mwezi wa 12. Kwa sababu kuna watu hata saa hii wako mwezi wa 10, mwezi wa 9, au unakuta kwamba maisha tu ni ya kawaida. Lakini ikitegemea ulianzia mwezi namna gani. Mungu alikuwa ananiambia ya kwamba ndio vile ambavyo Yesu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Mwezi wa 12 ni wa kumark mwaka, kufunga mwaka, na ndio determination ya mwaka tuendao. Sema Bwana Yesu, siku ya leo naomba hekima kwa jina la Yesu. Kama vile kulionekana watu ambao walijenga nyumba na mmoja akawa mwenye hekima na mwingine mpumbavu. Naomba siku ya leo roho ya hekima na maarifa kwa jina la Yesu. Maana Eliya aliporejesha madhabahu yako iliyokuwa imepotea, iliyokuwa imeharibika, hata baada ya kumwagwa maji, alipoita moto ulishuka. Naomba siku ya leo, mahali niliachia njia ya kwamba Jehova utanisamea, nipatie kuanza kupya katika jina la Yesu. Omba dakika moja, omba dakika moja. Bwana akupatie hekima, kwa sababu Yesu anaangalia makomanda wa kesho. Yesu anaangalia matajiri wa kesho, lakini lazima kupatikane watu ambao ni wajenzi walio stadi. Yesu anatafuta watu ambao wanaweza wakajenga vizuri, aidha wakuwa na watu ama wasikuwa na watu, watu ambao wanaweza wakatumikia Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa. Ndio watu Yehova anatafuta. Omba hekima ya kujenga. Waliitwa mamajusi, walitambika kama wenye hekima kwa sababu walijua jinsi ya kuabudu Mungu katika roho na kweli, pasipo na kulazimishwa. Yesu anaangalia, Yesu ako tayari kutembea na wewe, lakini anataka watu, anatumikia, anatumainia watu ambao watajenga vizuri. Omba hekima ya kujenga vizuri, omba hekima ya kumalizia mwaka vyema katika jina la Yesu. Kataa kumalizia mwaka vibaya, nasema kataa kumalizia mwaka vibaya katika jina la Yesu. Kataa hali yoyote ya kumalizia mwaka vibaya. Kazi yako iliyofungwa tutaenda kuingisha katika mwezi wa mavuno, kwa sababu mwezi wa 12 ni mwezi wa ukamilifu, ni mwezi wa kuona Bwana, ni mwezi wa kuzidishiwa, ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana, ni mwezi ambao Jehova atakuangalia na macho ya upendo, atakuangalia na macho ya huruma katika jina la Yesu. Mashandala mama, omba hekima ya Bwana, omba hekima ya Jehova, omba hekima ya Mungu wetu katika jina la Yesu. My Father, my Father, Baba yetu Yehova, tunakualika hapa, tunakualika Mtakatifu, tunaomba hekima yako ya kumalizia mwaka vizuri. Hatutamalizia vibaya, tutamalizia vizuri. Biashara zitainuka, watoto wetu hawatakuwa wagonjwa gonjwa. Utaondoa kisirani, utaondoa vitisho, utapigana vita ya kanisa, utatupigania katika jina la Yesu. My Father, my Father, tukichukua hatua ya imani utajenga boma zetu. Tunapochukua hatua ya imani, biashara zitaimarika. Tukichukua hatua ya imani, utaponya kanisa, utaponya watu wetu. Tunaomba hekima yako, tunaomba hekima ya Mungu, tunaomba kibali cha Bwana katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana akarejeshe madhabahu yaliyopotea, upendo uliopotea, nasema kazi iliyopotea, promotion iliyopotea, wateja waliopotea, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe. Yehova Mungu wetu akurejeshe, Baba yetu akurejeshe. Omba urejesho wa Bwana, omba urejesho wa Mungu wetu, omba urejesho wa Mtakatifu, omba urejesho wa Bwana, omba urejesho wa Jehova, omba urejesho wa mwenye nguvu, omba urejesho wa Bwana katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Kama ndiye Ya kumalizia mwaka vizuri katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana akuhamishe, Yehova akuhamishe, utamalizia vizuri, utamalizia vizuri, hautamaliza na madeni, hautamaliza mwaka na magonjwa, hautamaliza mwaka na kukataliwa, hautamalizia mwaka kwenu. Yehova atafanya jambo jipya. Yehova akupatie kazi, wale wa kuolewa Bwana wapee wachumba. Nasema tumaini iliyopotea Yehova anarejesha. Bwana akupatie jina jipya, kibali cha Bwana kinaenda kurudi leo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana inashuka, neema ya Bwana inatawala, neema ya Bwana ikulinde, neema ya Bwana ikuhifadhi, neema ikutetee, neema ya kujenga vizuri. Utajenga vizuri, utamalizia vizuri, nasema utamalizia vizuri katika jina la Yesu. My Father, my Father, my Father, my Father, tupatie neema ya kumaliza vizuri. Tunaomba hekima yako, tunaomba ufunuo wako, tunaomba kibali chako, tunaomba nguvu zako, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu, kwa sababu watupenda, kwa sababu unatujali, maana ubaba yetu, maana ukimbilio letu, msaada wetu. Tenda majina ya shida katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Inua mikono yako mbele ya Bwana. Sema, Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, nyota yangu iliyopotea siku ya leo, naomba ya kwamba nitatoka nayo kwa madhabahu. Nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota iliyopotea, nyota ya utajiri, nyota ya kujenga kwangu, naomba hiyo nyota siku ya leo, naomba hiyo nyota, naomba hiyo nyota, utanirejeshea hiyo nyota kwa jina la Yesu. Popote ilipopelekwa, nadai hiyo nyota, nadai hiyo nyota. Omba dakika moja, omba hiyo nyota, nyota ya biashara yako, nyota ya ndoa yako, nyota ya kuolewa kwako, nyota ya kujenga hiyo boma, nyota ya kununua mashamba. Omba hiyo nyota, Bwana akupee nyota, nyota ya kwako. Yehova akurejeshee nyota, nyota yako iliyopotea, ukaanza kuota na watu waliokufa. Yehova akurejeshee nyota popote ilipelekwa. Dai hiyo nyota, dai hiyo nyota siku ya leo, dai nyota yako, dai nyota yako, nyota ya mafanikio yako, nyota ya watoto wako, nyota ya afya yako, nyota ya kibali chako. Omba nyota yako, Yehova akupee nyota. Omba nyota ya kwako, omba nyota ya kwako, nyota ya masomo, omba nyota ya kwako. Yehova akupee nyota popote ilipelekwa, mahali ilipotelea, wakati ulipoingia, mahali ambapo hakufaa. Omba hiyo nyota siku ya leo, Jehova akurejeshee hiyo nyota, hiyo nyota yako, nyota iliyopotea. Omba hiyo nyota, nyota ya kwako, nyota ya kumalizia mwaka vyema, kama vile mamajusi waliona nyota wakafurahi sana. Tunaomba nyota, nyota ya kanisa, nyota ya ujenzi, nyota, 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 nyota ya watoto wetu, nyota Bwana, nyota ya biashara, nyota ya mapato, nyota ya utajiri. Naomba siku ya leo watu wako Yehova watatoka na nyota za kwao katika jina la Yesu, maana tutajenga vizuri kuanzia leo Bwana, tutajenga vizuri, tutatembea na wewe, tutakaa na wewe katika jina la Yesu. My Father, my Father, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Yehova. Rejesha watu wako, rejesha upendo wa kwanza kwa ndoa, rejesha biashara ziliyopotea Bwana, rejesha watu wako, rejesha Bwana, fanya njia pasipo na njia. Neema yako itembee, neema yako itoshe, neema ivunje nira, neema iangushe ngome, neema itegue mitego, neema iwezeshe mambo yasiyowezekana. Wewe ni Mungu.
Tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Kalande.